Kwa hiyo tunapokuwa mbali na Roho Mtakatifu, taabu iko karibu. Kwa sababu gani? Hatuna msaidizi. Kwa hiyo tukiwa na Roho Mtakatifu tunao msaada karibu na sisi. Kwa hiyo chochote kinachotokea au kinachotaka kukipata, atatupa taarifa, na hiyo itatusaidia sisi kuwa na ujasiri wa kukabiliana na lile jambo. Tunajifunza kitu cha tofauti kwenye maisha ya Paulo. Kuna mahali nilisoma, sikumbuki vizuri kama ni kwenye Matendo ngapi, lakini ikawa inasema hivi, Paulo alizoea kwamba kila anapotoka kuelekea mji fulani alipata taarifa kwamba mbele yake kuna nini, kwa sababu kila mara aliangukia katika vifungo, aliangukia katika mateso na adha mbalimbali. Lakini kabla ya kwenda, kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu, alipata habari. Lakini kwa safari ile ya mwisho hakupata taarifa. Na alipokuwa akisema na kanisa, akawa anawaambia, mara zote Bwana amekuwa akisema nami nini kiko mbele yangu, lakini wakati huu amenificha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, moyo wa Paulo ulikuwa una huzuni kwa sababu hajui nini kitakutana na yeye, lakini ashukuriwe Mungu, bado alitembea pamoja na yeye. Kwa hiyo na sisi leo tunamhitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu tusipokuwa karibu na yeye, taabu iko karibu na sisi, kwa sababu ni mengi yanayotuwinda, ni mengi yanayotufuatilia, na katika hayo hatuwezi kujilinda wenyewe, kwa sababu jambo lililoko mbele ambalo wewe hulijui, huwezi kujihami nalo, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakuongoza, na hata likikupata kwa ghafla, kwa kuwa uko naye, yeye atakuongoza ni namna gani utende na uvuke ukiwa salama. Basi tutasimama mchana wa leo na tutakwenda kumuomba Mungu ya kwamba Roho Mtakatifu utujaze tena, na yale ambayo tumeyaona hapa kama msaidizi, mfariji, rafiki, yaachiliwe katika maisha yetu, kwa sababu yeye anavyo hivyo, na akija kwenye maisha yetu ataruhusu na vitaanza kufanya kazi katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ayakalie maisha yetu tena kwa namna ya kipekee, kwa sababu yeye anaweza na kwake hakuna lisilowezekana. Yale ambayo hayawezekani kwetu, yale ambayo hayana majibu kwetu, Roho Mtakatifu analo jibu kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu anao msaada kwa ajili yetu, na hata yale tuliyoyaombea ambayo bado hayajatimizwa yako katika uweza wake, anaweza kututimizia kama yeye apendavyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kumwomba Roho Mtakatifu ayajaze maisha yetu.